Algeria anakutana na Switzerland,
Yes, Algeria na Switzerland ni mechi ambayo
alafu Egypt anakutana na Australia, Cape Verde anakutana na Argentina, Ghana anakutana na Colombia.
sasa Ghana kama atajipanga na nafasi ya kupata matokeo, kwa sababu mimi timu ambayo inapiga mpira ukutana na timu inayopaki basi, timu inayopaki basi na nafasi ya kupata matokeo kama tu watakuwa wana conservation nzuri baada ya kupata mpira.
Mm. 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 Mm.
Yaani ukishapata mpira unautunza na unufaike nao baada kwenye transition.
Mm.
Na sehemu ya kujilinda kwa Ghana sina mashaka nayo. Kwa mwalimu aliye naye swala la kupaki ukuta.
Mm. Mambo ya dakika 86 haya.
Yaani kama jana ile pale, yaani kama jana ile unaona ile si Uingereza alicheza na nani?
Mm.
Na Ghana.
Mm.
Dakika zilitimia kwa sababu ya aina ya mwalimu alionaye.
Hata Kongo naye alikuwa hivyo hivyo kwenye kupaki basi wakati amecheza na Spain.
No, game ya Spain unajua alianza kufungwa goli Kongo dakika za mapema.
Mm. Mm.
Alafu ndo akaamua kuifungua game, akaamua kuonyesha alicho nacho, ndio akapata yale matokeo.
Mm. Mm.
Lakini yani unajua Ghana anapaki kweli. Hata kama kitaalamu hatusali kusema wanapaki basi.
Mm.
Tunasema wana manipulate space.
Mm.
Wanamtengenezea mpinzani akosee, alafu wao watumie nafasi kwa sababu nafasi zinakuwa zimepatikana kwa wingi kwao.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri Ghana ana nafasi kulingana na tabia ya uchezaji wake. Egypt au Misri ana nafasi kulingana na mpinzani wake, kwamba mpinzani wake sio yule bora sana, kwamba anaweza kaenda kuchallenge na akapata kitu.
Mm.
Lakini Cape Verde anapata wakati mgumu kwa sababu anakutana na timu ambayo ni kati ya timu bora kwa sasa duniani, lakini ina mchezaji ambaye mistake kwake yeye kufanya makosa au kukosa magoli ni nadra.
Mm.
Manake ana conversion rate nzuri hata kwenye mashindano haya. Kwa hiyo nafikiri Algeria anakutana na Switzerland. Sasa hiyo ni mechi ambayo inategemea na namna ambavyo Algeria atareact. Lakini ukienda kuangalia hizi timu hazitofautiani madaraja.
Mm.
Kwa hiyo Algeria sasa yeye kuna 50-50 kwake. Lakini kwa hizi timu zingine mbili, Ghana pamoja na Misri, wana nafasi ya kutoboa kwenye hatua inayofuata.
Mm. Mm.
Nafasi wanayo kama ambavyo Senegal walikuwa nayo, lakini ameshindwa kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuitumia.
Faraji, ni timu gani ambayo katika hizi timu nne ambazo zimesalia, ni timu gani ambayo wewe ni unadhani ni favorites ambayo inaweza ikasahihisha makosa kwa timu ambazo zimepita?
Mimi tangu nione mechi ya kwanza ya Pharaohs, inamaanisha Egypt dhidi ya Belgium, namna ambavyo timu ili display, mchezo wa pili ikacheza vizuri, ikapata matokeo, ni miongoni mwa timu ambazo kwa Afrika nikasema kabisa hii naiona inaweza ikafika mbali kwa sababu ya sanaa ya kiuchezaji.
Mm. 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 Mm.
Na kwa kuweka kumbukumbu sawa, hii ndio timu ya Afrika ambayo imetoa wachezaji wengi wa ndani ikiwa namba 2 nyuma ya South Africa.
Mm. Mm.
Nafikiri imetoa wachezaji 17 ambao wanacheza ligi ya pale Misri, inaitwa Egypt Premier League.
Mm.
Na kitu ambacho wamekitoa dhidi ya Ubelgiji ni makosa tu yale yale ambayo unaweza kusema tunayakuta kwenye mataifa ya Afrika, lakini Belgium walikuwa wanakufa vizuri tu.
Mm.
Na hata jana nilipata nguvu ya kusema asubuhi kwamba Belgium ana nafasi ndogo ya kufuzu kutokana na tabia ambazo alizionyesha kwenye michezo yake, na nikiangalia na Senegal ambapo wana display na wana timu ambayo imekamilika kiuchezaji.
Mm.
Ni bahati hiyo ambayo ilikuwa kwa upande wa Belgium wakasahihisha kupitia makosa ambayo waliyafanya. Kwa hiyo Australia dhidi ya Egypt. Egypt ana nafasi kubwa, na mimi kwenye hizi timu nne zilizobaki nampa nafasi kubwa zaidi Egypt kuliko timu yoyote ile kwa sababu ya sifa ambazo nimeziona.
Mm.
Yaani kwenye mtazamo wangu sio kwamba sitaki timu nyingine zifuzu ama nani, lakini nikiangalia uhalisia Colombia dhidi ya Ghana, unaona kabisa Ghana ana sanaa nzuri ya kuzuia, lakini mostly hata mechi ambayo alizuia vizuri dhidi ya England, akipata mipira you don't see kwamba kuna kitu ambacho anakifanya tofauti na DRC.
Mm.
Sasa inanipa hofu na namna ambavyo Colombia wanavyocheza, wanavyo display game yao kwa haraka, wanapasia sana.
Mm.
Pengine unaweza ukajikuta unazuia unazuia na unafika zile dakika zetu pale pale wanakufunga. Kwa sababu kadiri unavyozidi kuikaribisha timu pinzani kwenye goli lako
Mm. Tushazipa jina dakika zetu, dakika za Afrika.
za Afrika, yani zile dakika za mwishoni unashangaa kuna mistake inatokea, kwa sababu kadiri unavyoletewa mafuriko, yani wanakuja tu, lazima tu utaachia.
Mm. Mm.
Kwenye kuachia unaweza kushangaa dakika 88 1-2 imeisha.
Mm. Mm.
Kitu ambacho nakipenda ni kwamba au progress ambayo inabidi tuione kupitia kwa mfano Ghana ambao wao wanacheza kwenye low block, kuwa na idadi kubwa ya namba na kuzuia vizuri, kuziba mianya. Nategemea nione kitu cha tofauti basi, kwamba tukipata mpira tusiwe na kigumizi cha mguu, yaani kwamba kupasia sehemu rahisi ni mali timu isogee kwenye boksi la pili kwenda la tatu. Hiyo ndio changamoto ambayo unaiona wakati mwingine, lakini kwenye uchezaji wa Misri, namna ambavyo ina possess, namna ambavyo ina attack, very dangerous. Sasa namna hii ya mechi alafu na sifa ambazo imenionyesha, nashawishika kabisa kusema kwanza kuna utofauti mkubwa wa timu za Afrika kulinganisha na kanda zinazotoka. Kanda ya UNAF ambao ndo unaongelea Morocco, Algeria, Tunisia au Pharaohs wenyewe na Libya na Mauritania naye sasa hivi ameingia huko. Sanaa ya kuzuia ni nzito, ni kubwa sana. Yaani wana hiyo sifa hiyo. Ndio maana unaweza ukaangalia namna ambavyo huwezi kuona magoli mengi. Kwa mfano msimu huu hapa hujaona magoli mengi Egypt yakiruhusu. Timu ambayo ni dhaifu ambayo imetoka ni Tunisia, ambayo kuna sababu zake nyingi nje ambazo ni external factors. Lakini Egypt anaweza akadisplay game nzuri, sio kwa mtindo wa kuzuia sana. Anaweza akapossess akaja, lakini inapokuja swala la zuia, unaona sasa namna gani wakina Rami Rabia, ndio wakina Yasser Ibrahim, Mohamed Hani, Ahmed Fathi, namna ambavyo wanaweza wakawa very compact kumsumbua mpinzani kutafuta namna gani anafungua ile nyororo. Hiyo ndio sifa ambayo naiona kwao. Lakini hata kwenye kuattack, Mustafa Ziko, si ndio? Una Imam Ashuru nyuma ya Mo Salah, una Marmoush, si ndio? Yaani ni wachezaji ambao wana mwendo. Ukimuondoa Salah ambaye anaweza akapozesha, lakini pasi yake ikawa na athari kwenye box la timu pinzani. Kwa hiyo kwangu Misri naipa nafasi ya kwanza kwenye hizi timu nne. Yaani hii ina asilimia kubwa. Nikitokea cha kutokea sawa, lakini naiona kwenye picha hiyo. Unajua, kwa mtu ambaye ameangalia Switzerland wanacheza mpira, yani unasema timu iliyokamilika inakufunga magoli katika njia za mpira dhidi ya Algeria, napata hofu. Yaani sioni kama kutakuwa kuna wepesi sana kwa Algeria. Zo ni timu ambayo inatokea kaskazini mwa Afrika na sanaa yao ya kuzuia labda inawezekana ikawa haipishani sana na Misri labda na Morocco. Lakini je, kwa namna ambavyo umedisplay Swiss, napata shida wakina nani hao, kwa mfano striker huyu kiungo mshambuliaji Ibrahim Maza anaweza akafanya kitu gani, wakina Mahrez wanaweza kufanya kitu gani kwenye box la timu pinzani. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia ni ngumu. Ghana na Colombia nimeshaiongelea katika mazingira ambayo Colombia ni hatari kwenye kupossess, lakini pia mchezo wake ni wa haraka. Sasa unapokuja kwenye mechi ya Cape Verde dhidi ya Argentina, kwa kuto kuosea mpira miguu heshima, unaweza sema sawa, naye ana nafasi Cape Verde, lakini ukija kuangalia aina ya timu ambazo msimu huu ni tishio, kwa sababu honestly speaking bado nawaona Ufaransa na Argentina kama timu tishio zaidi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unapocheza na timu ya namna hiyo, usitegemee bahati ambayo uliipata nyuma ya kupata sare dhidi labda Hispania, kutokana na namna ambavyo ina display na aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye hiyo timu. Unajua Messi ni exceptional. Lakini sasa hivi nikikurudisha kwenye kikosi cha Spain ambacho kilidraw na Cape Verde, nitajie profile ya mchezaji ambaye unasema yes, huyu ni untouchable. Ni Lamine Yamal ambaye hata hivyo aliingia kipindi cha pili bado hakuonyesha kile kitu. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu kuna mazingira ambayo inawezekana jitihada yako ikafika mwisho. Inawezekana ndani ya dakika 10 ukala hata 3. Vizuri tu. Sasa hapo ndo nakupa picha ya Argentina kwamba namna ambavyo wanaweza kudisplay game zao. Na ni hatari zaidi kwa sababu pia wanacheza hiyo kitimu. Ndio maana nakwambia timu ambazo unaziona mbali, yani mbali ni wao kwa sababu wana sifa kwanza ya kitimu, lakini hata wanavyoingia namna ambavyo wana operate unaona kabisa hii ni timu inayopaswa kushinda. Ikitokea tu la kutokea ni football, lakini Argentina na Mfaransa ni timu ambazo ni kamilifu.
Tunaweza tukashuhudia ile fainali ya mwaka 2022.
Yaani kama hapa katikati kwenye kwa sababu sidhani kama wanaweza wakakutana, kwa sababu unaweza ukashangaa na hawakutani.
Sidhani.
Kwa sababu kukutana kwenye hizi hatua mpaka nusu finali, Kuna hiyo possibility kwa sababu nikiangalia
Kuna uwezekano wa Ufaransa anaweza kaja kukutana na Portugal.
Alafu pia Brazil na Argentina
Yeah, Brazil na Argentina.
sasa hapo inakuwa vita ya kusini Amerika Kusini huku na Ulaya,
na Ulaya
Na Ulaya.
lakini bado hata kama Brazil amefuzu, nadhani jana mmemwangalia Mwingereza, bado sio timu ambayo unaweza kusema yani inatisha.
inatisha.